Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Ni pigo, majonzi na masikitiko pale anapopoteza maisha hata mtu mmoja ambaye ana umuhimu sehemu fulani ya mafanikio ya timu kwa pamoja. Mwenyekiti wa UWT wilaya ya Rorya ni mtu aliyekuwa anaaminiwa na chama na pia alikuwa ameishika nafasi kubwa kwa chama. Hivyo kupoteza kwake maisha ni pigo pia kwa chama kizima. Taarifa zilizotufikia ni kwamba mwenyekiti wa UWT wilaya Rorya mkoani Mara, Caroline Patrick mwenye umri wa miaka 51 amefariki dunia baada ya kugongwa na gari aina ya Nadia yenye namba za usajili T 264 DLA wakati akiwa kibandani katika mji mdogo wa Obwere huku akipata kinywaji cha kahawa na wenzake. Kamanda wa mkoa wa kipolisi Tarime Rorya, Henry Mwaibambe aliwaambia waandishi wa habari kituoni hapo leo kuwa marehemu aligongwa na gari wakati akipata kinywaji cha kahawa akiwa na wenzake mjini hapo na kufariki dunia papo hapo. Mwaibambe aliongeza kuwa gari hilo lilikuwa likiendeshwa na dereva wake Salasala Nyakiriga mwenye umri wa miaka 67 mkazi wa Obwere, ambapo alimgonga mwenyekiti huyo wakati akitoa gari lililokuwa limepakiwa. Jeshi la polisi linamshikilia mmiliki wa gari aina ya Nadia lenye namba za usajili T 264 DLA kwa kosa la kumgonga mwenyekiti wa UWT wilaya Rorya na kumsababishia kifo papo hapo, pia kumjeruhi mtu mmoja aliyekuwa na mwenyekiti huyo ambaye kwa sasa yupo hospitalini na amelazwa, alisema Mwaibambe. Mwaibambe aliwaambia waandishi wa habari kuwa tukio hilo lilitokea majira ya saa 1:15 jioni ya Novemba 12, 2018 katika mji huo ambapo dereva huyo alikuwa amepaki gari yake na kuingia baa kupata pombe. Pia Kamanda Mwaibambe ametaja chanzo cha kifo cha mwenyekiti huyo kuwa ni ulevi wa kupita kiasi wa dereva, ambapo ametumia nafasi hiyo kuwataka waendesha vyombo vya moto kuacha tabia ya ulevi wanapokuwa wakitumia vyombo hivyo vya moto. Kamanda huyo pia ameongeza kuwa mwili wa marehemu umekabidhiwa kwa ndugu zake baada ya uchunguzi wa polisi kwa ajili ya taratibu za mazishi. Alisema pia dereva huyo bado anahojiwa kwa uchunguzi zaidi na utakapokamilika atafikishwa mahakamani kwa ajili ya kesi inayomkabili. Kwa upande wa shuhuda wa tukio hilo, Otieno Onyango alisema kuwa alishuhudia dereva huyo aliondosha gari kwa kurudi nyuma hadi walipokuwa wamekaa wakina mama hao wakipata kahawa na kumgonga mwenyekiti huyo ambaye alipoteza maisha papo hapo na huku akijeruhi mwingine, hali ambayo ilizua tafaruku katika mji huo. Limo Media tunatoa pole za dhati kwa ndugu jamaa na rafiki waliompoteza mwenyekiti Caroline na tunamwombea Mungu ampumzishe kwa amani. Niliyekuletea habari hii naitwa Rehema Kavishe wa Limo Media. Asante.